Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nataka kuzungumzia uvumilivu. Uvumilivu ni nini? Uvumilivu ni ile hali ya kutotaka lazima iwe sasa hivi. Jamii ya leo au dunia ya leo inatulazimisha, nataka nijenge sasa hivi, ninunue gari sasa hivi, na mimi niwe na mafanikio sasa hivi. Lakini ndio maana moja kati ya matunda ya Roho ni uvumilivu. Kwa nini tunahitaji uvumilivu? Kwa sababu dunia kiasili, si kila mtu atapata kitu wakati anaotaka yeye, au kwa sababu mwingine amepata na wewe ukapata. Hapana, dunia haiko hivyo. Na ndio maana sasa ili tuweze kwenda sawasawa na dunia, Mungu akaleta kitu kinachoitwa uvumilivu. Kuwa na uvumilivu maana yake unasema ni kweli wengine wamejenga, lakini na mimi wakati wangu utakuja. Ni kweli wengine wanaonekana wamefanikiwa kuliko mimi, lakini wakati wangu utakuja. Huo ndio uvumilivu. Na uvumilivu ni nini? Ni kuwa na ile hali sasa ya kuweza kuishi sawasawa na ile hali iliyopo. Unaona mimi nimevaa koti, kuna baridi kali. Nimevaa koti sasa siwezi kubadilisha hali iliyopo hapo, lakini naweza kubadilisha vile ambavyo mimi ninaweza nikawa. Na hiyo ndio hasa uvumilivu inavyofanya kwenye maisha, kwamba sio wakati wangu sasa hivi, wacha niendelee kusubiri huku nikiamini kwamba mambo yatakuwa mazuri. Na ndio maana wengi tunasema tuna imani, lakini imani mwenzake ni uvumilivu. Uvumilivu pia inasema kwamba leo sijapata, lakini nina imani kuwa kesho inaweza kuwa siku yangu. Kwa hiyo nini nataka kusema? Ukiishi kwa uvumilivu, utaondokana na stress, utaondokana na ugonjwa wa moyo, utaondokana na matatizo mengi ambayo hayana ulazima. Leo